Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupa kile ambacho tulimuomba, ametupa kile ambacho tulistahili. Tulipambana, tuliomba, tulisali na tulitamani kupata ushindi na hatimaye Mwenyezi Mungu ameturuzuku, tumepata ushindi ambao tuliuomba. Hakika nyota wetu, wachezaji wetu leo wanastahili heshima, wanastahili pongezi. Wamecheza mpira mkubwa sana, wamecheza mpira wa kiwango cha juu sana, wamepambana kweli kweli, wamefanya kila kitu hii leo na hatimaye tukavuna alama tatu. Tulitamani tulipe kisasi cha goli mbili, lakini ilifika mahala tukasema yes, muhimu zaidi ni alama tatu, kwa sababu tatu hizo zinatupeleka juu kileleni mwa kundi D. Kwa hiyo tukasema hii inatosha, na hii ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni muhimu kwa sisi hii leo kupata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanikiwa, tumetimiza azma yetu. Nilisema kwamba watavuta pumzi ya moto na watachanganyikiwa. Mmeona ambacho kimetokea. Pumzi ya moto ambayo walikuwa wakivuta ikawapelekea wamekuwa kama machizi, hawajielewi, wanafanya vurugu hovyo, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya mpira mkubwa ambao mnyama alikuwa anacheza. Na hii ndo Simba Sports ya Tanzania, na huyu ndo mnyama. Anapokuwa na azma yake, anapokuwa na jambo lake, hakuna wa kumzuia. Nilisema pale awali, hapa Benjamin Mkapa kuna makaburi mengi kweli kweli, wamezikwa wengi kweli kweli, na Al Ahly tamzika karibu na Mwarabu mwenzie. Nani huyu? RS Barkane tutamzika karibu na Mwarabu mwenzie, na imekuwa hivyo. Ushindi wa goli moja, alama tatu, tumefurahi. Ousmane Sakho mpaka hivi sasa ndio mchezaji bora wa mashindano ya CAF kwa upande wa Confederation. Goli lake la kwanza alolifunga hapa dhidi ya ASEC Mimosas lilikuwa goli bora la wiki kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, na ile ambayo amelifunga hii leo pasina mashaka hata kidogo linakwenda kuwa goli bora la mashindano katika wiki hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Pape Ousmane Sakho ataendelea kuwa bora na kadri siku zinazidi kwenda ataendelea kuimarika. Hii ndio Simba Sports Club. Tukifanya usajili tunafanya usajili wa watu wa hatari. Pape anawasha moto.
Tumeona uwepo wa kocha wa klabu ya Yanga hapa, waona uzungumziaje ukiwa kama mtani?
Ya amekuja kuangalia burudani. Nabi ni kocha wa mpira, sio shabiki. Amekuja kuangalia burudani, kwa hiyo sina shaka ameenjoy kwa kile ambacho Simba wamekifanya hii leo. Ameenjoy.